Ayubu, na baba yao akawapa urithi katika ndugu zao wana waume. Kisha Bwana.
Asante, asante Baba, tunakushukuru kwa neema yako. Umetuongoza tangu siku ya kwanza tulipoona majaribu na mateso na dhiki na shida za kila aina, kwamba kuwapata watu walionyoka waliosimama kama Ayubu. Nasi tumekuja mbele zako Bwana, naomba utubariki, bariki maandiko haya tena kwa mara nyingine, kama alivyoweza kuvuviwa na kuingia masikioni mwa watu na kuona katika macho ya watu. Nasi tunakuja mbele zako Bwana, tuinue sisi wapokeaji wote na watakaopokea kwa njia ya video, kwa njia ya mitandao ya jamii, katika jina lako takatifu kapate kubarikiwa, wawe na mwanzo na mwisho mwema kwa sababu ya maandiko haya. Asante kwa sababu Mungu utatusimamia katika jina la Yesu, amen. Mateso huja kama baraka. Askofu Wilson Buda. Mateso huja kama baraka. Wakati ule leo ikiwa siku ya tatu, tulianza na jinsi mateso ambavyo yanakuja na mapigo pamoja na majaribu pamoja na dhiki pamoja na matatizo mbalimbali yanampata mtu mwaminifu na mtu mwenye haki. Lakini siku nyingine tuliona kwamba dhiki inamruhusu, dhiki huruhusiwa maishani mwetu ili kwamba tuweze kuwa na unyenyekevu, tuweze kuwa na katika kumtegemea Mungu na kutegemea neema ya Mungu, na ili tudumu katika kumtumainia yeye. Lakini siku ya nyingine tuliona kwamba dhiki huja kutufundisha na kutusaidia mapenzi yake hapa duniani. Lakini leo tunaona mateso huja kama baraka, na sasa tunaona Ayubu akifanikisha kwenye aya ya 42. Kumbuka tulisoma aya ya kwanza na aya ya sura ya kwanza na sura ya pili, hatukuendelea na sura zingine, lakini leo tumesoma sura ya 42 mstari wa 7 hadi 15. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Mungu alimrudishia, akaanza kumjibu sasa Ayubu, akaanza sasa wale wote waliomdharau, waliomnenea mabaya wote, akaanza Mungu akaanza kuwatoza faini, wakaanza kumrudishia. Mfano, ikawa baada ya hapo mstari wa 7 akamwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia hivyo Elifazi, huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkumnenea yaliyo sawa katika habari zangu kwa ilivyo alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Maana kwamba Ayubu alisimama vizuri, alisema Bwana alitwaa, Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Na alimjibu pia mwanamke tupate mema peke yake. Lakini hawa wakina Elifazi, wakina Watemani hawa walikuwa wakinasema kwamba anafanya anaugua hilo janga kwa sababu ya dhambi zake. Wao walisema kama ni mwenye dhambi, lakini yeye alibaki katika Bwana, yeye alisimama katika Mungu. Nini inatufundisha? Watakatifu waenda mbinguni ni lazima tusimame tukijua kwamba siku moja tutakuwa wapya. Siku moja Mungu atatusimamia, atatuinua hata kama tulidhalilishwa. Elifazi huyo Mtemani na Bildadi na Msuhi na Zofari Mnaamathi wakaenda kufanya kama vile Bwana alivyoamuru, naye Bwana akamridhia Ayubu. Kisha Ayubu, mstari wa 10 sasa, akageuza uteka wa Ayubu. Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake, Bwana naye akampa Ayubu sasa mara mbili kuliko yale aliyokuwa nayo ya kwanza. Vile vitu vya kwanza vyote viliungua, zile ng'ombe zilizotawanyika, zile ni mali, watoto, halafu watoto walirudi saba saba wale, halafu wana wasichana wazuri kuliko kawaida. Nadhani haya yote huwa unayasoma na siku zote huwa unayafuata. Hebu tuangalie Mwanzo 41 mstari wa 41 hadi 45, tukimaanisha kwamba huyu ni Yusufu. Yusufu naye alipata shida, na alipopata shida Yusufu, tunajua ya kwamba alijaribiwa kwenye 37 Yusufu 37, 38, 39, 40, 41, tunakumbuka mpaka alipelekwa gerezani akiwa mtoto mdogo sana. Kwa hiyo tunakumbuka hivi. Soma.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 41 mpaka 45. Biblia inasema, Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
Ndiyo.
Farao akavua pete yake ya mihuri mikononi mwake, akaitia mikononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri, na kumtia mtukufu wa dhahabu shingoni mwake.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, "Pigeni magoti."
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri.
Ndiyo.
Farao akamwambia Yusufu, "Mimi ni Farao, bila amri yako mtu asiinue mkono, Mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri.
Bila amri yako mtu asiinue mkono.
Farao akamwita Yusufu Safenath-Panea, akamwoza Asenathi binti Potifera kuhani wa Oni kuwa mkewe Yusufu.
Binti yake.
Akaenda huko na huko katika nchi yote ya Misri.
Asante sana. Sasa kuna mambo ambayo yalimpitia kwa Yusufu. Inawezekana wewe mtazamaji au msikilizaji wangu siku ya leo unaweza ukawa umeyasahau yaliyompata Yusufu. Yaliyompata Yusufu, Yusufu alikaa kifungoni kwa kusingiziwa na mke wa Potifa, na mke wa Potifa alimsingizia kwamba alale naye, mwishowe akamkamata. Kwa hiyo akapelekwa kifungoni. Mwanzo 39 mstari wa kwanza hadi 40. Yusufu na kifungo asichostahili.
Baba, namba rudia.
Yusufu, yani Farao, nani, Yusufu alipelekwa kifungoni wakati hastahili kufungwa. 39:1. Soma.
39:1. Kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao wa Ishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Mmisri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mikononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya mambo ya juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu.
Akabariki nyumba ya yule Misri Ndiyo.
Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba.
Ndiyo.
Akayaacha yote aliyokuwa nayo mikononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, "Lala nami."
Lala nami.
Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, "Tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mikononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyaje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu?"
Asante sana. Ayub nani, Yusufu alibakwa na yule mama, na yule mama alibaki na nguo yake. Sasa alipotaka kumbaka tu Yusufu naye akaokoa maisha yake, akasema siwezi kufanya ubaya mkuu namna huyu. Kwa hiyo alipokuwa akizidi kila siku alale naye, alimsihi, mstari wa 10, 39:10, akamsihi kila siku kila siku kila siku akamwomba, lakini yeye alimkatalia akasema, mimi siwezi kulala na wewe. Tazama, Bwana amenipa vitu vyote, kwa hiyo wewe hajanipa wewe uwe mtu wangu. Basi kuanzia siku hiyo akaanza siku pale tarehe 11, siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu mwingine katika watu wa nyumbani mwake humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akasema, lala nami Yusufu. Akaiacha ile nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Kwa hiyo gereza sasa ndo inaanza kunukia, gereza linaanza kunukia. Mstari wa 21 anasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, Akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Somo letu linasema kwamba mateso huja kama baraka. Mateso yanakuja kama baraka. Sasa kwa hili hili tu, anapoingia gerezani tayari Bwana amempa kibali mahali pengine tena. Kwa hiyo Bwana anamjua. Mateso yanapokuja juu ya mtu, Bwana hufuatana na yule mtu kwenye matatizo yake yote, kwenye shida zake zote. Mateso ya namna hii, shida za namna hii, tabu za namna hii, majaribu ya namna hii yanapokuwa yametokea kwa mtu, ni kwamba yanatengenezwa. Maana yake kama yametoka kwa Mungu, yaani Mungu kama ameyaruhusu yatokee kwako, maana yake hakuna atakaye kutetea. Kila mtu atakuona we mbaya, kila mahali utaonekana we mbaya, lakini Mungu tu ndiye atakayebaki na kusimamia, kwa sababu Mungu anajua shetani ameshitaki kwake. Kwa hiyo akawa amesimama, akawa ametangaza, akasema mimi nabaki na Mungu wangu, siwezi kumtenda Mungu kosa hili. Kwa hiyo ameingia kule kifungoni, nako amewakuta watu wawili ambao wako mle mle gerezani. Kwa hiyo mle nako anapata kibali mle gerezani. 21, soma 39:21.
Mwanzo 39 mstari wa 21. Biblia inasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mikononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani,
Tayari kibali cha mfungwa.
na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya.
Ndiyo.
Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya.
Ndiyo. Ndiyo. Nenda sasa 40. Ikawa baada ya mambo hayo,
Ikawa baada ya mambo hayo, mnyweshaji wa mfalme wa Misri na mwokaji wake wakamkosa bwana wao mfalme wa Misri.
Wa Misri
Farao akawaghadhibikia maakida wote wawili, mkuu wa wanyweshaji na mkuu wa waokaji.
Tukio la pili hilo.
Akawatia katika lindo nyumbani mwa mkuu wa askari humo gerezani, mahali alikofungwa Yusufu. Mkuu wa askari akamwekea Yusufu watu hao, naye akawahudumu.
Ndiyo.
Nao wakakaa siku kadha wa kwanza katika kifungo.
Ndiyo.
Wakaota ndoto wote wawili, kila mtu ndoto yake, usiku mmoja, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Mnyweshaji na mwokaji wa mfalme wa Misri waliofungwa gerezani. Yusufu akawajia asubuhi, akawaona wamefadhaika. Akawauliza hao maakida wa Farao waliokuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa bwana wake, akisema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo? Wakamwambia, tumeota ndoto, wala hapana awezaye kuifasiri. Yusufu akawaambia, kufasiri si kazi ya Mungu? Tafadhalini niambie.
Ndiyo, mniambie.
Mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake, akamwambia, katika ndoto yangu nimeota uko mzabibu mbele yangu, na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu, nao ulikuwa kana unamea unachanua maua, vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva. Na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu, nikazitoa zabibu nikazikamua katika kikombe cha Farao, nikampa Farao kikombe mkononi mwake. Yusufu akamwambia, tafsiri yake ndiyo hii, matawi matatu ni siku tatu. Baada ya siku 3 Farao atakiinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake, kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake.
Ndiyo.
Ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili, na kuomba ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii, kwa sababu hakika naliibiwa kutoka katika nchi ya Waebrania, wala hapa sikutenda neno lolote hata wanitie gerezani.
Ndiyo.
Mkuu wa waokaji alipoona ya kwamba hiyo tafsiri ni ya mema, akamwambia Yusufu, mimi kadhalika nalikuwa katika ndoto yangu, na tazama, ziko nyungo tatu za mikate meupe juu ya kichwa changu, na katika ungo wa juu mlikuwa na kila namna ya chakula kwa Farao, kazi ya mwokaji, ndege wakavila katika ungo wa juu ya kichwa changu. Yusufu akajibu akasema, Tafsiri yake ndiyo hii, nyungo tatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakiinua na kukiondolea kichwa chako na kukutundika juu ya mti, na ndege watakula nyama yako. Ikawa siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao, akawafanyia karamu watumwa wake wote. Akakiinua kichwa cha mkuu wa wanyweshaji na kichwa cha mkuu wa waokaji miongoni mwa watumwa wake. Akamrudisha mkuu wa wanyweshaji katika kazi yake ya kunywesha, naye akampa Farao kikombe mkononi mwake, bali akamtundika mkuu wa waokaji kama Yusufu alivyowafasiria.
Asante. Sasa hawa gerezani, sasa Mungu yuko pamoja na Yusufu. Kwa maana kwamba unapokuwa unajaribiwa katika majaribu yote, hata kama unayaona ni makubwa, Bwana huongozana na wewe katika majaribu hayo. Kwa hiyo Bwana atakuwa pamoja naye. Hapo sasa ujihadhari usije ukakengeuka ukamwacha Bwana ukadhani uko peke yako, kumbe Bwana yeye kawaida ukaa mbele yako. Anayekaa nyuma yako ni mwanadamu, lakini Bwana hukaa mbele yako. Kwa nini wanadamu kama wanadamu wasikae mbele yako? Kwa sababu una tumbo unaona, una macho unaona. Kwa nini wanadamu wasikae mbele yako? Maana yake wanadamu hawana ubavu wa kuweza kupambana na matatizo yaliyoko mbele yako wala kumaliza shida zako zote zilizoko mbele yako. Lakini wanadamu wanapenda kukaa nyuma kwa maneno maneno matamu au mabaya, kwa kashfa pamoja na kujipendekeza kwa nyuma. Wanadamu kama wangekuwa wanakupenda wangekaa hata pembeni yako wakasema tuko pamoja, lakini wanadamu wanapenda kuwa nyuma yako, lakini hawapendi kuwa mbele yako. Kwa hiyo anayekaa mbele yako ni Mungu, ndiye anayependa wewe kuweza kukuongoza na kuelekeza. Sasa hapa wako gerezani. Kwa hiyo baraka za Yusufu za Mungu zinakuja kwa Yusufu kupitia sasa kwenye ndoto. Kwa hiyo kwenye ndoto za tafsiri 41 unasema kuwa Yusufu anafunguliwa gerezani bila kutegemea. 41:1 hadi 57. Tulisoma? Hatujasoma hapo. 41 Mwanzo.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama, amesimama kando ya mto. Na tazama, ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni wakajilisha manyasini. Na tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto.
Ndiyo. Sawa. Ndiyo.
Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono.
Ndiyo.
Basi Farao akaamka, akalala, akaota ndoto mara ya pili. Na tazama, masuko saba yalimea katika bua moja, makubwa na mema. Na tazama, masuke saba membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki yakatokeza baada ya hayo. Kisha hayo masuke membamba saba yakayala masuke saba makubwa yaliyojaa.
Ndiyo.
Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu.
8 soma Hata asubuhi.
Mstari wa 8. Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadisia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo.
Ndiyo.
Basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo. Farao aliwakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa waokaji.
Ndiyo.
Tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake tukaota. Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa mkuu wa askari. Tukamhadithia, naye akatufasiria ndoto yetu. Akamfasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake. Ikawa kama vile alivyotufasiria ndivyo ilivyotokea. Mimi narudishwa katika kazi yangu, na yeye alitundikwa. Ndipo Farao akapeleka watu, akamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani.
Ndiyo. Ndiyo.
Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunifasiria. Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kufasiri.
Sawa. Nenda 25.
Mstari wa 25.
Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibu. Wale ng'ombe saba wema ni miaka 7, Na yale masuke saba mema ni miaka 7.
Miaka 7. Mema ni miaka 7.
Ndoto ni moja.
Ndoto ni moja.
Na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada ya hao ni miaka 7, Na yale masuke saba matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yalikuwa miaka 7 ya njaa.
Ng'ombe saba dhaifu miaka 7. Yaliyo yatakuwa miaka saba ya njaa.
Ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni.
Kwamba Ndiyo.
Tazama, miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri.
Ya shibe inakuja.
Kisha kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe ile yote itasahauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaiharibu nchi, wala shibe ile haitajulikana katika nchi kwa sababu ya njaa inayokuja baadaye, maana itakuwa nzito sana.
Utakuja miaka saba ya njaa baada Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili, ni kwa sababu neno hili Mungu amelithibitisha, na Mungu atalitimiza upesi.
Aha. Ndiyo, ndiyo.
Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri.
Ndiyo.
Farao na afanye hivi. Tena awaweke wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya tano katika nchi ya Misri katika miaka hii saba ya kushiba, na wakusanye chakula chote chote cha miaka hii miema ijayo, wakaweke akiba ya nafaka mikononi mwa Farao, wakakilinde kuwa chakula katika miji.
Ndiyo. Nenda 37.
Mstari wa 37. Neno hili likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Akamwambia watu wote. Ndani yake tumpate wapi?
Farao akamwambia Yusufu,
Labda kanisani hapo tampata.
kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatwaliwa.
Basi wewe
Katika kiti cha enzi nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri, juu ya nchi yote ya Misri.
Tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti.
Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu. Akamvika mavazi, ndiyo, ndiyo, shingoni, akampandisha katika gari lake la pili, mbele zake, pigeni magoti.
Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Farao akamwita Yusufu Safenath-Panea, akamuoza Asenathi.
Asante sana, asante sana, asante sana. Tumeona sasa nani anatoka katika matukio mbalimbali kama vile Ayubu. Ayubu yeye aliteseka kabisa kiasi ambacho aliugua akataka kufa, lakini mali zake zote ziliondoka na vitu vyake vyote vilikwisha na watoto wake walikufa, alibaki na limama tu, na limama lile lilikuwa ni balaa. Balaa. Nafikiri hata wewe mwenyewe umeshasikia kwamba yule mama alikuwa ni balaa. Alisema mtukane Mungu ufe, kwenye sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 11, tukana Mungu ufe. Anamwambia kwa sababu wewe umeshakuwa ni mtu wa jalalani, wa kuchukua vigae na nini. Lakini haya yote Ayubu aliyashinda na akapata ile katika Ayubu 42 mstari wa 10. Unaona vitu ambavyo alipata mara mbili yake. Sasa huyu sasa, kumbuka, tatizo la kwanza alikuwa ni bwana ndoto, alikuwa anaota ndoto. Mungu alimtumia katika karama ya unabii na kuota ndoto. Kwa hiyo alikuwa anaona mambo yajayo ya baadaye. Kwa hiyo ndugu zake 11 walimfanyia dhihaka, wana ndoto wanakuja, alipokuwa ameota wanamwinamia. Katika sura ile ya 30 na ngapi, aliona wanamwinamia, walikuwa wanamwinamia, aliona kwa mbali. Kwa hiyo akawaambia, kosa la mtu yeyote anayeona mambo sio kusema sema ovyo. Ukisema sema ovyo, ndugu zako watakung'oa meno, akwambia, watakutoboa macho. Kosa la Yusufu ilikuwa ni kusema sema. Hii kusema sema nayo ni tatizo kwa watumishi wa Mungu na kwa watu mbalimbali, kusema sema mambo yako yote ambayo Mungu amekuonyesha. Yamkini kuna mambo mengine baadhi ni ya kwako mwenyewe. Sasa kama angejinyamazia, maana yake asingetu. Ila alisema kwa sababu yaandikwe, halafu Buda aje ayafundishe, Buda aje ayasome, na wenzake wote waje wayaone, Na sisi tuje tuyaone ya kwamba baraka, kumbe mateso ni baraka. Wakati mwingine mateso yanapotokea kwa mtu huwa inatengeneza baraka upya tena, mtu anaishi kwa kupitia katika matatizo mbalimbali na baadaye anakuwa mtu mwingine. Ndugu zake walimtupa katika shimo, wengine tumuue, wengine tumuuze. Kwa hiyo kura ya kumuuza ikawa kubwa, wakasema tumuuze, wakamuuza kwa wafanyabiashara wa Arabu wa wapi, wa Misri. Walipomuuza akampeleka kule, walipompeleka kule wakamuuza kwa nani? Kwenye nyumba ya Potifa, nyumba ya Potifa mkuu wa wanajeshi. Walipomfikisha kule ndani mle alikutana na shida kubwa. Shida aliyokutana nayo ni kwamba kila kitu kilizaa, kila kitu kilichokuwa kwenye nyumba, hata nguruwe walizaa, vitu kuku walizaa, yaani vitu vilivyokuwa kwenye walizaa. Nadhani kama hata panya angekuwemo mle wangezaa, lakini sasa kila kitu kilikuwa na baraka ya Mungu. Kwa hiyo sasa yule mwanamke naye akasema, na mimi nimepata nafasi, lazima nilale na huyu kijana, hata kama ni mdogo hatulingani, lakini lazima nilale naye. Lakini sasa yeye Yusufu ana ahadi kutoka kwa Mungu. Sasa tunajiuliza, Yusufu alisoma wapi Biblia? Alifundishwa na nani? Kumbe Roho wa Mungu alikuwa na Yusufu akimfundisha kila kukicha, na Mungu alikuwa amemwandaa Yusufu kwamba Yusufu yatamkuta hayo yote. Sasa walipomuuza walijua mambo yameisha. Miaka mingi ilienda, na miaka ilipoenda, walipomuuza, mwanzo kabisa wa wale watu kwenda Misri na kumwinamia Yusufu ni baada ya miaka mingi walishasahau, wakamuuza, wakadhani sio yeye. Walipoenda Misri, Mungu alishamwandaa siku nyingi sana, akawapokea ndugu zake. Unaweza kuyaona hapa kwenye Mwanzo 42:1 hadi 45, hadi Mwanzo 42 na 43 na 44 na 45 hadi 28, 45 28. Yusufu na ndugu zake sasa ndo wanakutana katika sura hiyo 42, 43, 44, 45, mwisho sura 20, mstari wa 28 unakuja kukutana na Yusufu. Haya mambo yote, kwa hiyo unabii wote unatimia aliokuwa anasema watampigia magoti, walimpigia magoti, walimwinamia, walisema bwana wangu, wakati yeye ni mdogo wao wa mwisho, mdogo wao wa mwisho, nyuma yake kuna mtu mmoja tu, kwa hiyo wanampigia magoti. Sasa katika haya yote tunakuja kuona kwamba mwanadamu hajui ya kesho, ila mwanadamu angekuwa anajua ya kesho, maana yake angejiandaa vya kutosha akakabiliana na kesho yenyewe. Lakini mwanadamu amepangwa kuamini tu na kufanya mapenzi ya Mungu tu, ili kesho Mungu amtangulie huko, atakayofanikisha yote aje ayafanye akiwa chini ya Mungu. Kwa hiyo Yusufu aliamini sasa kumule gerezani alipopelekwa na yule mwanamke kwamba tayari amekufuru, alitaka kumbaka mwanamke yule kwa kusingiziwa tu. Mle ndani kuna watu aliwatolea ndoto, ndoto zao, mmoja atafungwa na mwingine atawekwa huru, wote yalitimia. Na baada ya hapo Farao naye aliona vitu saba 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 saba, masuke saba mema na ng'ombe saba wanono, na akasema ndoto ni moja tu. Kwa hiyo wewe tu ujue tu kwamba kuna miaka 7 ya shibe, lakini kuna miaka 7 ya njaa. Masuke saba yasiyokuwa na kitu ambayo ni hayana chochote hayo masuke, maana yake ni miaka 7 ya njaa. Sasa miaka ya 7 ya njaa ndio iliwaleta wana wa Israeli kwenda Misri ile, lakini sio ile ya shibe, ile 7 ya njaa ndio iliwaleta wana wa Israeli Misri. Kwa hiyo wana wa Israeli walienda Misri kwa sababu ya njaa, na walimkuta Yusufu kule akiwa amestawi, ni kwa kwa hiyo Bwana akampandisha, Bwana alimpandisha, Mungu alimpandisha Yusufu akawekwa juu ya kila kitu. Kwenye 41:20, 41:41, Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akatia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi. Kwa hiyo somo hili linasema mateso huja kama baraka. Kwa hiyo mateso ya Yusufu alipigika, nakwambia gerezani sio mchezo, gerezani sio chai ya maziwa. Gerezani utapigwa tu, utanyenyekeshwa kwa kupigwa rungu, utanyenyekeshwa tu kwa kutandikwa, kwa kukoyongwa. Chai ya asubuhi ni fimbo. Ninyi hamjaona magerezani, labda sijui kama umewahi kuona gereza, watu wa gerezani. Gerezani mimi niliowaona huwa ambao huwa nawaona nikiwa napita zangu, yaani chai ya asubuhi ni fimbo, chai ya jioni ni fimbo, wakati wanaingia fimbo, vibao vya nguvu vya maana. Hakuna mtu mwenye kitambi kule ndani, kitambi ni hapa hapa nje. Hakuna mtu mwenye uhuru, wote wamekonda, wote wanafikiri itakuwaje. Kwa hiyo Yusufu hayo yote aliyabeba. Kumbuka matatizo aliyopata Ayubu na matatizo aliyopata Yusufu vinafanana kwa mbali, ni kama yote tu ni majaribu, yote ni mateso, yote ni dhiki, lakini kila mtu na mambo yake. Hao wote walikuwa na Mungu, tena Mungu mmoja ambaye tunaye leo. Hao wote wawili walikuwa na Mungu ambaye tunaye Mungu huyo huyo leo. Halafu sisi tuna nafuu kwa sababu tuna mkombozi, tuna Yesu afu na Roho Mtakatifu. Wale jamaa au Agano la Kale walikuwa na Mungu peke yake, kwa sababu Mungu peke yake yeye ni hatari. Yaani angetumaliza leo, kama leo hii mizaha watu waliokuwa nayo leo hii, Mungu angetupiga, angetupunguza vibaya. Lakini bahati nzuri ametupa Yesu Kristo na msaidizi Roho Mtakatifu ambaye amemwaga kwetu. Kwa hiyo sasa lazima sasa tuangalie shughuli ambayo iliyoko mbele yetu. Hey, yatazame kama baraka kwa ajili ya kuhesabiwa. Yaani mateso au majaribu au dhiki au shida huja kama baraka. Sasa yatazame kama baraka kwa ajili ya kuhesabiwa haki na kuwa unafaa kuteseka kwa ajili yake. Yatazame haya, yaangalie kama kweli, yaangalie. Mathayo 5:11 hadi 12. Mathayo sura ya 5 mstari wa 11 hadi 12. Mathayo
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 11 na 12.
Mtakatifu sura ya 5
Biblia inasema, heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi
Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi
na kuwanenea kila neno baya kwa uongo,
na kuwasingizia, kuwanenea kila neno baya
kwa uongo kwa ajili yangu.
Kwa uongo kwa ajili yangu.
Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni.
Furahini na kushangilia, Kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Sasa
Kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu.
Ndiyo, kwa maana ndivyo walivyowaudhi wakina Ayubu, ndivyo walivyowaudhi wakina Yusufu. Hasa hapa nasema Yusufu alisingiziwa, yani kusingiziwa, na uwe unajua haya jambo. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowafanyia, walivyowauzi manabii waliokuwa kabla yenu. Manabii walioudhiwa kabla yetu ni wakina nani? Wakina Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Bahati nzuri tumesoma, tumeshajua sasa manabii walioudhiwa kabla yetu wakina Yusufu walisingiziwa. Haya, twende. Maana yake unafaa kuteseka. Mathayo 10:22. Mathayo 10:19 hadi 22 na 28. Mathayo 10:19. Mathayo sura ya 10 mstari wa 19.
Kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 19 mpaka
Hadi 22, alafu tutaruka tutasoma 28.
Biblia inasema, lakini hapo watakapowapeleka,
Lakini hapo watakapowapeleka,
msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema,
msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema,
maana mtapewa saa ile mtakayosema.
Maana mtapewa saa ile ile mtakayoyasema.
Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu.
Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu, ndani yetu.
Na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe,
Na ndugu atamsaliti ndugu ili auawe,
na baba atamsaliti mwana,
na baba atamsaliti mwana,
na wana watainukia wazazi wao na kuwafisha.
na wana watainukia wazazi wao Na kuwafisha.
Nanyi mtakuwa mkichukiwa
Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu,
na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho
lakini mwenye kuvumilia hata mwisho Ndiye atakayeokoka.
ndiye atakayeokoka.
Nenda 28.
Mstari wa 28 unasema, msiwaogope wauao mwili,
Msiwaogope wauao mwili,
wasiweze kuiua na roho.
Wasiweze kuiua na roho yako pia.
Afadhali mwogopeni
Afadhali mwogopeni jamaa mmoja
yule aweze kuangamiza
yule anayeweza kuangamiza mwili na roho
na roho pia katika jehanamu.
Pia katika jehanamu. Asante sana. Msiwaogope wauao. Ndugu zangu wapendwa wangu, haya ni mambo ambayo yapo Agano Jipya, wametutahadharisha katika ile Mathayo, wametutahadharisha sana, 10:19 hadi 22 na 28. Ndugu, msianze kufikiri fikiri na kutengeneza vimaneno maneno vya kuweza kujibu. Maana Yusufu alikubali kwenda gerezani, Ayubu alikubali ndugu walichosema, hata kama mke wake aliinuka wa kifuani mwake, lakini bado Mungu. Nilisema hivi huku nyuma, ukumbuka nilichosema. Nilisema wakati unapojaribiwa, na Mungu anajua kama unajaribiwa, kwa hiyo Mungu amekuwekea kinga na ulinzi wa ajabu ulio wa kawaida. Kwa hiyo utakapokuwa umepelekwa mahali kusingiziwa, basi wewe simama, sema ukweli wako, watakuhukumu hukumu yao, lakini watatoka. Miaka iliyopita mtu mmoja aliwekwa ndani akafungwa miaka 30 katika Dar es Salaam hii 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 hii. Mke wake akaja akaniomba na kuomba unisaidie, na sikio unaweza ukaombea mume wangu akatoka gerezani, amefungwa kwa kusingiziwa. Nikamuuliza wewe dhehebu gani? Akasema mimi ni Roma Katoliki, pombe kidogo na kunywaga hata mimi kidogo kidogo, kabia kamoja na kunywa. Sasa utamkubali Yesu utubu? Anasema nitakubali. Haya, anza Bwana Baba yetu, Baba yetu, naomba msamaha, naomba msamaha, unisamehe, nisamehe. Hiki ninachozungumza, mama mchungaji tulikuwa wote, mama Abrahamu tulikuwa wote, si kama nilikuwa peke yangu, tulikuwa wote. Tukamwombea. Sasa mama, uwe makini, mume wako anatoka gerezani, maana sasa isingiziwa, walimweka ndani. Zamani, kwa sababu vyombo vya habari sitazungumza tatizo alikuwa amemsingizia, sitalizungumza, ila nitazungumza kile ambacho kilifanyika. Na naongea hivyo kwa sababu gani? Juzi tumekutana kwenye gari, akanisalimia, akasema mimi mume wake na marehemu fulani, wewe ni mchungaji Buda uliyeniombea nikatoka gerezani. Kwenye gari hivi hivi, kwenye gari, kwenye daladala, nilikuwa nimepanda daladala siku hiyo. Na akaniambia, unikumbuki mimi ndio mume wa yule uliyeomba naye ili mimi nitoke gerezani nikatoka. Sema, I say. Tukaingia kwenye maombi, yule mama akawa mwaminifu kwenye hili, akawa mwaminifu. Nikamwambia mama, tunajenga na kama tunajenga toa sadaka zako kwenye ujenzi. Kwa kweli siku tunajenga alikuwa analeta nyama. Siwaficha, alikuwa analeta nyama, wanaojenga wote watakula nyama. Na michango alikuwa anatoa, tukitoa michango na yeye anatoa michango, tunatoa. Lakini anayejua jambo hili kwamba tumefanya maombi na yeye mume wake atoke gerezani miaka 30 amefungwa mahakama kuu ni mama mchungaji na alikuwa mhasibu kipindi hicho, Shemasi. Kwa hiyo ilifika siku baada ya miezi miwili, tuliomba mwezi wa 5, alitoka mwezi wa 7, vigelegele na nderemo vilikuwa vingi, na alitoka, na mimi nilienda kumwangalia akiwa ametoka. Kinachoendelea hapo, naomba uniwe radhi, nitakizungumza siku nyingine kwa sababu ya muda wangu. Ila alitoka.
Na kesi iliisha na ilifutwa, na sasa hivi yuko mahali fulani. Nikikwambia mahali anakofanyia kazi, unaweza ukaenda sasa hivi mwanamke ukamkuta aliyetoka, aliyekuwa amefungwa kwa kusingiziwa miaka 30 kwa mambo ya uongo. Kwa hiyo yuko hapo na ananifahamu kabisa, anasema wewe si mchungaji Buda uliyeniombea nikatoka gerezani? Nikasema eh. Tuendelee mbele, tuendelee mbele. Timotheo wa pili 3:12. Waraka wa Paulo kwa Timotheo wa pili 3:12.
Biblia inasema naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa.
Naam, na watu wapendao kuishi maisha matakatifu, yaani kama Ayubu alikuwa mwekevu mkamilifu. Na unajua wale watu wawili wanasimama. Hebu kusoma tumalize hiyo Timotheo wa pili.
Mstari wa 13. Lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu,
watu wabaya na wadanganyaji waongo na watakuwa waongo zaidi na zaidi,
wakidanganya na kudanganyika,
siku za mwisho hizi.
Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa.
Asante sana. Wewe ukae katika mambo ninayokufundisha leo, jihadhari, ndiyo,
kuhakikishiwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao.
Ujue ni akina nani waliokufundisha kusimama imara, ukae mbele za Mungu. Asante sana, asante, asante ndugu. Watu wabaya watazidi kufanya ubaya wao, lakini watu wema kama Ayubu. Unajua sifa za Ayubu na sifa za Yusufu na sifa za Yesu vinafanana. Sifa Yusufu aliuzwa vipande 30 vya fedha na Yesu aliuzwa vipande 30 vya fedha. Sijui mnakumbuka hiyo jambo, ndivyo lilivyo. Ayubu alishtakiwa yeye bila kujua na shetani, kwa hiyo akapata magonjwa bila kujua. Kwa hiyo akaendelea kumshukuru Mungu siku zote. Hakwenda kwa waganga waliokuwepo muda hiyo. Aisha, kuna waganga kule Iraki kule, kuna waganga kule Iraki wa nguvu, na Edeni iko kule kule Iraki. Umeona bustani ya Edeni iko huko kule Iraki. Kwa kule kuna waganga, kuna kila kitu, mitishamba yote na iko kule kule, kila ubaya uko pale pale. Kwa hiyo hawa wawili na Yesu watatu wanafanana, ni waaminifu wote watatu, ni waaminifu. Ayubu mwaminifu, Yusufu mwaminifu, Yesu mwaminifu. Haya, kwa fedha, kwa mali, kwa wanawake, yote umeona, wote ni waaminifu. Yesu ni mwaminifu kwa mali, kwa fedha na kwa wanawake. Yusufu ni mwaminifu kwa mali, kwa fedha na kwa wanawake. Wewe ni mwaminifu kwa nini? Wewe hapo ni mwaminifu kwa nini? Hebu jiulize, wewe ni mwaminifu wa kitu gani hapo? Akiwa hawa waanzilishi wetu, manabii wetu, viongozi wetu, wasaidi wale ambao wametumwa na Mungu kuja kwetu ni waaminifu. Ni waaminifu katika maeneo matatu ya haraka haraka. Je, wewe na mimi ni mwaminifu kwa nini? Malizia mwenyewe. Hawa watatu vinafanana, walikufa halafu wakafufuka. Ayubu nyama ya mwili wake yote iliisha, akaenda jalalani, akachukua vigaa, akaanza kujikuna, lakini mwisho wa siku watoto wake alipata watoto wengine, alizaa wengine wote. Ayubu nani, Yusufu alitupwa na ndugu zake, walirudi kumuona ni mkubwa sana. Wakati wanamtupa Yusufu alikuwa na miaka 17. Wakati wanakuja Misri, Yusufu alikaa gerezani mpaka miaka 30. Kwa miaka mingine 13, 14 alikuwa yuko gerezani huko, alikuwa kwa Misri. Kwa hiyo anakuja kuoa akiwa na miaka 30. Kwa hiyo Yusufu aliishi miaka kwenye 140 na kitu. Kwa hiyo sasa Ayubu naye aliishi kwenye miaka 140 na kitu, hivyo hivyo. Kwa hiyo wote angalia na wewe uweze kufikisha 140 na kitu, labda Mungu ameujalia, lakini sasa kwa muda mfupi tulionao, wewe kabla hujafa, vipi, unaonaje? Petro wa kwanza 7, Petro wa kwanza 1:7.
Somo.
Kitabu cha Petro sura ya kwanza mstari wa 7.
Petro wa kwanza.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7.
Waraka wa Petro wa kwanza.
Biblia inasema ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, huonekana kuwa yenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona.
Hamkumuona. Asante sana, asante sana. Kujaribiwa kwa, acha imani yako ijaribiwe, usimame imara katika kila jambo. 2:20, Petro wa kwanza 2:20 hadi 21. Petro wa kwanza 2:21. Petro wa kwanza 2:20 hadi 21.
Kitabu cha Petro wa kwanza.
Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro 2:20 hadi 21.
Biblia inasema kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi, lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso.
Kwa maana ni sifa gani kustahimili Ndiyo.
Huu ndio wema hasa mbele za Mungu.
Mbele za Mungu. Simameni imara. Utakapoona mateso yanakuja, yatakuwa kwako ni baraka. Japo mateso yanauma, lakini ndo mwanzo wa kupita. Yesu mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwaokoa wale wote wanaojaribiwa. Wakorintho wa kwanza 10:13. Wakorintho wa kwanza 10:13.
Biblia inasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili.
Jaribu Lililo kawaida Ambaye hata waacha mjaribiwe Kutakuwa na mlango wa kutokea pamoja na majaribu hayo. Majaribu yote unayoona yanayokuja, haya majaribu nisema yana madhumuni, nisema yana malengo. Majaribu huwa yana malengo, huwa yana madhumuni. Kwa hiyo ukiyaona haya majaribu yanakuja, basi jua sasa unaenda kuwini au unaenda kung'ara au unaenda kupanda vyeo au unaenda kujulikana. Sisi tumeshapata majaribu mengi sana wakati wa kwenye huduma hii, wakati wa kwenye biashara. Kwenye biashara tuliomba Mungu na Mungu alitusaidia kwenye biashara. Hakuna chochote kiasi ambacho hata mwizi tulikuwa tunamwombea yeyote atakayekuja wiki hii kutuibia, Bwana muweke wazi akamatwa, na alikuwa anakamatwa. Lakini tulipoingia kwenye huduma hii ya Kristo Yesu, hey, we acha tu. Yaani ile habari ya baba atamsaliti mwana, atamuuzi, atamfanya nini, yo ndo yamemkuta Askofu Buda, ndo yamenikuta kwenye huduma. Lakini sasa asifiwe Mungu, hawa wote wanaotengeneza nchi, wote wanaotumiwa na Ibilisi kutujaribu sisi, watapigwa wao, nao watajaribiwa wao na kupigwa wao. Haya, angalizo Wakorintho wa kwanza 10:12, kuna angalizo pale, angalizo pale.
Kitabu cha Wakorintho sura ya 10 mstari wa 12. Biblia inasema kwa hiyo anayejidhania ya kuwa amesimama na angalie asianguke.
Kwa hiyo aangalie asianguke au asirudi nyuma. Jamani, anayejidhania kuwa amesimama mpaka sasa hivi aangalie asianguke wala asirudi nyuma, kwa sababu Yakobo 1:12, kwa sababu ya Yakobo 1:12, kwa sababu ya Yakobo 1:12, angalia asianguke kwa sababu ya Yakobo 1:12.
Biblia inasema heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa
Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima
ataipokea taji ya uzima Bwana aliyoahidia wampendao.
Ile ambayo Bwana ameahidia wale wote wanaompenda. Asante sana. Tuendelee, tuendelee, tuendelee. Kuna namna fulani ambavyo inatusaidia kuweza kumshinda adui shetani majaribu yakija. Dawa yake sasa ni hii hapa. Jumapili nilisema dawa ilikuwa ni Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi 18 Jumapili.
Lakini leo nataka kusema Yakobo 4:7 hadi 10. Yakobo 4:7 hadi 10. Naomba tuende pamoja. Na Petro, na Petro wa kwanza 5 hadi 8.
Yakobo sura ya 4.
5:8 hadi 11. Hebu tuende Yakobo 4:7 hadi 10.
Biblia inasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye nia mbili, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa maombolezo, na furaha yenu kuwa hamu. Tilitilini mbele za Bwana naye atawakuza. Ndivyo alivyosema Yakobo aliyekuwa pamoja na Yesu. Ndugu zangu, wapendwa wangu, hii ni mbinu moja ambayo ya kumshinda shetani, kwamba mpingeni shetani Mungu, mpingeni shetani, mtiini Mungu, mpingeni shetani, pingeni kwa kila namna, wala shetani hakuweki mahali popote, wala malaika zake. Mimi nimewaona malaika za shetani wengi sana ambao tumefanya naye kazi kwenye huduma hii ya neno la Mungu, kwenye mahubiri haya, kwenye uchungaji huu, nimehangaishwa na malaika za shetani, wamenihangaisha mno. Nimewaona malaika za shetani wakinihangaisha mno, lakini mwisho wao hawawezi kufika mbali, lazima wataishiwa tu na watashindwa kwa jina la Yesu. Ehe, kwende Petro wa kwanza 5:8 hadi 11. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8 hadi 11. Kuna mashauri mengine pale.
Biblia inasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa
Subiri, anzia saba, anzia saba, anzia saba, anzia saba.
huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu.
Na mambo yenu.
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Muwe na kiasi na kukesha, Kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Nanyi mpingeni huyo,
Nanyi mpingeni huyo jamaa, mpingeni sana.
mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
Yale yale
Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza
Aliyewaita ninyi kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, kisha kuteswa kwa muda kidogo tu, yeye mwenyewe Yesu atawatengeneza na kuwathibitisha mbele ya watu na kuwatia nguvu.
na kuwathibitisha na kuwatia nguvu.
11. Uweza una yeye
Uweza una yeye hata milele na milele.
na milele.
Amina.
Kumbe mbele yetu baada ya kusimama imara, kuna mambo ambayo Bwana ametengeneza mbele yetu, atatuthibitisha, atatuweka wazi, tutainuliwa juu, iwe kwa mwili, iwe katika roho. Atatuinua katika viwango vyote, viwango vya rohoni na viwango vya mwilini. Bwana atatuinua tukiwepo duniani mara 100, tukiwa mbinguni ufalme wa milele, uzima wa milele. Kwa hiyo haya mambo yote tutayakuta, tutayapata, yanatusubiri sisi. Si kwamba ndugu zetu waliotangulia waliteseka, kwamba sasa inatufundisha sisi kusimama imara kwamba tunaye mtetezi ambaye ni Yesu Kristo, ambaye alisimama na ataendelea kutupigania sisi, ataendelea kutuongoza sisi, ataendelea kutuwezesha sisi, ataendelea kutusaidia sisi. Tusome mwisho kabisa, maana tungesoma vitu vingi, lakini tusaidiane hapa. Mathayo 8, Mathayo, tusaidiane kwamba sisi wote wacha Mungu, baadaye Mungu atatutokea na kutuinua tena. Sisi wote wacha Mungu, baadaye Kristo Yesu na Mungu wetu atatutokea na kutuinua tena. Mika 7:7 hadi 10 na Isaya 54:12 hadi 17. Baadaye Mungu atatutokea na kutuinua tena. Mika 7:7 hadi 10
Kitabu cha Mika sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 10. Biblia inasema, lakini mimi nitamtazamia Bwana.
Lakini mimi nitamtazamia Bwana. Wewe utamtazamia Bwana.
Nitamngojea Mungu wa wokovu wangu.
Nitampokea Mungu wa wokovu wangu.
Mungu wangu atanisikia.
Mungu ananisikia, atanisikia.
Usifurahi juu yangu,
Adui, usifurahi juu yangu mimi.
Ee adui yangu.
Adui yangu, sijaribu hata kidogo.
Niangukapo nitasimama tena.
Niangukapo au nijaribiwapo kwenye majaribu nitasimama tena.
Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu.
Bwana atanimulikia hata kama niko kwenye giza.
Nitaivumilia ghadhabu ya Bwana, kwa kuwa nimemuasi, nimemuasi hata atakaponitetea teto langu
Naivumilia ghadhabu ya Bwana, kwa kuwa nimemwasi, hata Mungu atakaponitetea kwenye mambo yangu yanayonisumbua, mambo yanayonizingira,
na kunifanyia hukumu.
Na kunifanyia hukumu.
Atanileta nje kwenye nuru,
Mungu atanileta kweupe kwa watu wote,
nami nitaiona haki yake.
Nami nitaona haki ya Mungu.
Ndipo adui yangu ataliona jambo hilo,
Ndipo adui zangu wataona mambo haya yote peupe wazi,
na aibu itamfunika yeye aliyeniambia, "Yuko wapi Bwana Mungu wako?"
Kwa kweli.
Macho yangu yatamtazama,
Watu wengine huwa wanasema hatuna Mungu, lakini tuna Mungu kweli. Endelea.
Macho yangu yatamtazama,
Macho ya Mungu yatatazama wote.
sasa atakanyagwa kama matope ya njia kuu.
Kweli kabisa. Kwenye Zaburi ile ya 34:15 hadi 19, macho ya Bwana yako pamoja na wale wenye haki wote, huzunguka zunguka ili kuwasaidia watu wenye haki ili kuwaona. Hebu tuendelee kusoma sehemu nyingine hapo hapo mbele, Isaya 54. Twende Isaya, rudi nyuma, Isaya 54:12 hadi 17. Tuangalie hakikisho lingine, kama tukisimama imara, tuna hakikisho lingine. Kama mateso huja kama baraka, basi tutegemee haya yafuatayo ambayo Bwana atatufanyia. Isaya 54
Kitabu cha Isaya sura ya 54 mstari wa 12.
mstari wa 17, wa 12 hadi 17.
Biblia inasema, nami nitaifanya minara yako ya akiki nyekundu na malango yako ya almasi na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi.
Ndiyo,
Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia.
Ndiyo, Ndiyo, wewe huyo huyo. Ndiyo.
Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu.
Tazama, watakusanyana maadui zote, Si kwa shauri lao.
Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka
Wataanguka kwa ajili yako kabisa.
Tazama, nimemuumba mhunzi akuvutae moto wa makaa,
Tazama, Apukutaye moto wa makaa, yaani anapuza puza namna hii. Hii najua ile ni nani ya moto ile. Ehe.
Atatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba mharibu ili aharibu.
Ili aharibu.
Kila silaha itakayofanyika juu haitafanikiwa, Na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa makosa.
Kila silaha itakayofanyika juu yako, haitafanikiwa. Na kila ulimi. Utauhukumu kuwa kabisa kabisa.
Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Asema Bwana. Ndugu zangu, wapendwa wangu, ukweli ni huu kwamba katika majaribu hatuishii huko kwenye majaribu, wala hatufii huko huko. Hakuna mtu aliyepata majaribu akafia.